Kumbe ni nyumba kubwa hivi Idris bana.
Hata surprise nilikuwa ifai wamalize hii nyumba.
Eh.
Sasa hii pesa yote nimetuma na bado nyumba iko nusu hivi. I can't believe this, guys. I don't know what's wrong with people really.
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi.
Aya, wait, by the way, simwambie.
Yes, give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course, it's
No, I'm not
long as it makes you
very simple.
cooperating.
happy.
No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No, we had a house party. I can explain, babe. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to
You
bro, chill,
be giving me conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro. No.
Leo kuna nguvu na badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nilifanya najihisi mtamu. Ukiniangalia hapa niko na Idris, kando na Idris niko na daktari kwa kweli. So mambo yamekuwa mengi sana. So mnavyoangalia Idris mambo yake yako vizuri, yanaendelea vizuri, maana kwa kweli tunataka tuharakishe kila kitu ili aweze kurudi Canada because yeye mwenyewe anampanga kurudi Canada, na furaha yangu ni kuhakikisha kuwa yeye mwenyewe amefurahi na ametabasamu na amepata kila kitu. Nyinyi wenyewe mmeona kabisa kazi ya daktari vile ilivyo, na daktari amepambana sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa na kila mtu amepata ile haki yake, si ndio? Inakuwaje Idris? Kwa fiti bro?
Ah, niko poa mambo. Fit kabisa bro.
Fiti sana.
Yeah, thanks a lot for having me today, bro. Yeah.
I'm really happy, bro.
Yeah.
Now I'm really happy for your patience, by the way. And I know very, very well you're supposed to get back to Canada, but still, you've seen how Daktari has done his work. He has been trying his best, level best to make everything work. And by the way, it's self-evident, by the way, right?
Right. Daktari has been really putting in some very hard work. Yeah, bro. We've seen how slowly by slowly the things have been coming back, and today also we're expecting to get more. I really thank him for his work, and I really thank you, Lamonike, to making me meet him and making all this happen. And yeah, I want to go ahead, although it has taken time, but I am not so worried about the time. What I was worried about is getting the stuff back, which is happening. So me, I'm patient, and since I gave you the authority, I trust you and I trust Daktari. We continue the process.
Yeah, so you want to say Daktari has done a tremendous job.
A great job, a great job indeed. And I recommend him to many other people who any having such issues, they should come and see Lamonike and Daktari hapa. They will help them for sure.
Yeah, thank you bro for the compliment bro. I don't take it for granted, by the way. Unajua sio rahisi mtu aseme eti I recommend you kwenda daktari fulani akufanyia kazi because bro wewe umeona vile daktari kazi amekufanyia kazi nzuri na kumaanisha kuwa daktari anapambana sana, kazi zake ni nzuri na I don't take it for granted. Shikamoo daktari. Umesikia vile Idris amesema watu wakuje wafanyie kazi kabisa.
Watu wakuje, watu wakuje. Mimi kitu ya muhimu ni kwamba napoona mtu amepata haki yake na amesaidika, basi mi nani nani, mimi ni kushukuru Mungu tu. Na
Wewe unasaidia watu hata wakiwa mbali kabisa, unapambana kabisa unawasaidia.
mimi hata ukuwa wapi, West Europe, wapi Canada, niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu.
Anyway, so daktari, kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu kazi yako ni nzuri na we don't take it for granted. As Idris has said, he really want to get everything back. So kwa kweli Idris, najua kabisa kila kitu kitakuwa fresh barida because unajua ndio kitu tunahitaji. Na daktari, asante sana kwa kujitia bidii zaidi. So tuone vile inakuwa because unajua hiyo ndio furaha yangu na hiyo ndio kitu tunahitaji.
Yes. Sasa vile nilikuwa nimewaeleza, mimi natakanga wakati nishakamilisha kazi yangu nimeona iko salama, kila kitu iko kwenye laini, basi mimi nafurahingi sana sababu huyu kijana Idris ni mtu ambayo anajituma sana. Tukiangalia katika kazi zake za hapa na pale, unajua mtu kujituma mpaka upate amefikisha vitu ambavyo amefikia sasa si rahisi. Unajua kuna vijana wengine huko nje kazi yao ni kulewa tu. Kazi ni kulewa tu na kwenda kwa kilabu kufanya moja mbili, lakini hawafikiri kama kuna kesho. Unajua kuna mtu afikiriangi kesho, akikula leo anajua kesho atajipanga, lakini ukiona mtu amejinyima amefika sehemu kama hii, ni jambo ambalo la busara sana.
Kweli daktari.
Kwa hivyo Idris, usione ni kama ati mambo inaenda pole pole.
Yes, sir. Ah, Mimi nakuaminia daktari, mimi nishakupa hiyo authority.
Yes.
Unajua ni watu ndo wanasema hivyo, lakini hiyo ni katikati yetu.
Wewe mwenyewe ndio unajua kazi venye inaendelea.
Mimi najua kinachoendelea, so mimi sina haraka. Mi bora kazi ifanyike tu.
Okay. Si ndio daktari? Okay, unajua kitu ambacho nimekuambia because unajua watu wengi sana wanasema huko comment section. Of course nawaheshimu sana mafans, lakini pia kuna ule utaratibu na unafaa ukuwepo, unaelewa? Idris mwenyewe ana tatizo, yeye mwenyewe as much as anataka kwenda anataka kwenda Canada na bado lazima ule utaratibu uweze kufuatilia because lazima tulete kitu kingine baada ya nyingine. Si ndio daktari?
Hiyo ni ukweli.
Anyway,
Sasa sijui kama tunaweza
Haina shida. Haina shida daktari. Haina shida kabisa.
mimi nashukuru Mungu amenipa nguvu na kila kitu kinaenda vizuri vile nilikuwa nimepanga. Unajua mimi nafanyanga wakati yenye sikwangi na nyinyi nakwanga nimeshikana pia sehemu ingine, lakini wakati unaniambia daktari, tukamilishe mahali sehemu moja mbili, lazima ni avail myself na niweze kufika.
Ni kweli. Okay. Kwa kumbe ni nyumba kubwa hivi Idris bana.
Hata surprise nilikuwa ifai wamalize hii nyumba.
Eh.
Sasa hii pesa yote nimetuma na bado nyumba iko nusu hivi. I can't believe this guys. I don't know what's wrong with people really.
So kumaanisha kuna hela ambazo wamekula. Hello.
Mimi najua hata nishamaliza huku.
Hello. Kuna wenyewe huku kweli? Ah, kwaje?
Ah, mambo huyo.
Sasa ona sasa mwenzangu ako hapa.
Eh. Eh.
Yes.
Kukuja nilikuwa karibu niende kanisani.
Eh? Ulikuwa unaenda?
Mmefanya vizuri karibu.
Ah, okay, tuko hapa sasa tumefika.
Sana.
Yes.
Eh.
Karibu daktari.
Habari yako
Eh.
Mzuri.
Leo una maneno mengi.
Sina maneno leo.
Umeona mganga ana nguvu kabisa, unafaa urudie Mungu.
Mimi nimemrudia Mungu. Nataka kuwarudishia nyumba yenu. Hii nyumba nimekubali kuwapea. Sina neno.
Na mbona hujaimalizia because Idris naona amesikia complain kuhusu
Iko tu sawa, ni kupaka tu rangi. Hakuna shida, kila mahali tumefanya ni kupaka paka tu rangi, hata kioo tumeweka.
Eh. Eh.
Hakuna kitu hatujaweka baba. Yeah.
Ah, ni sawa, ni bora tupate hiyo nyumba, tutajua vile tutaifanya. Juu mimi nilikuwa nimejua mshamaliza kila kitu, lakini sinaona bado hata hapa bado finishing.
Mimi na
So acha tuangalie hapa kidogo. Unajua lazima tufike kwa nyumba.
Tumeimaliza na hii.
Umefunga ama iko musuli kabisa? Unajua lazima tujue kabisa kama umefunga makweli ndio hivyo. Haijafungwa. Kumbe nyumba ni nzuri. Nyumba ni nzuri kabisa na
Karibuni muone nyumba.
haina haja ya kukaa ndani. Sisi tunataka tuingie tufike hivi tuangalie. Naona umejitahidi sana kulingana na uwezo wako kabisa, si ndio?
Ya, iko tu sawa.
Eh.
Papa, mimi nimeamua kuachia hiyo nyumba, narudisha.
Nikufungie nyumba ama iko sawa?
Msifunge kwanza.
Eh. Tunaweza iacha hivyo.
Mnaweza iacha tu juniko tu.
Anyway, sababu ulikuwa tuamue tufunge, acha tukufungie.
Yeah.
Eh, tukufungie.
Yeah. Mimi nasema tu asante, nimeamua kurudisha hiyo nyumba.
Ya tuongelelea hapa ma. Eh.
Yeah.
Mama. Unajua mimi nahitaji umrudie Mungu kabisa. Na hii nyumba ni kubwa.
Nimeamua, sasa nilikuwa naenda kanisa asubuhi.
Ni kubwa eh.
Eh. Hey bro, you've really tried your level best.
Yeah. I have tried, you see now there's this one, kuna ile ingine pia. But ni vizuri ana cooperate, she's returning the things. Me, I'm very happy. I'm very happy with Daktari's work and your work.
Yeah.
The main motive is being achieved, that's the main thing. Hiyo ndio kitu nimefurahia sana.
Okay.
Pia mom naona pia ame humble sahi, hana maneno mengi.
Nimeshukuru baba, siwezi sema chochote kwa maana wewe ndio unanifanya nakaa hivi.
Nini?
Sasa siwezi complain, nasema tu vitu zote tutarudisha. Hata title ya hii nyumba inakuja tu.
Nani akona?
Kuna mtoto wa ndugu yangu ako nayo. Ataileta tu, usikuwe na wasi. Yeah.
mama? Nashukuru sana kwa ile moyo ambayo naona sasa wewe tunaweza tukaenda laini moja, na wakati napoona kwamba mtu ambao umecooperate, lakini kijanangu
Yeah. Yeah, nimekubali daktari.
Ndio.
naona mimi kulingana venye naona katika uwezo wangu mama amebadilika.
Amebadilika kweli. Hata mimi naona hivyo.
Sasa ukishamaliza shughuli zako zote, kila kitu chako kikishapatikana, kumbuka mama.
Ah, lazima siwezi msahau mama.
Kumbuka mama, mweke mahali tu, ambie sasa mama, hapa wewe utatulia hapa na familia yako.
Haki ya Mungu, mimi nashukuru. Nashukuru baba, sitarudia tena.
Lakini kusema kweli daktari, as much as somebody has a good heart, sometimes kuna watu wengine.
Haina.
Mimi mama, I want to be very genuine with you.
Yeah.
Wakati ingine tu ni mapito. Unajua unaweza jaribiwa na kitu kidogo, lakini mimi si Mungu ni mhukumu jamani.
Yeah.
Kweli.
Mimi siwezi kukuhukumu.
Hata mimi nakubali.
Yes.
Okay, daktari, I've heard your point, but on a serious note, by the way, mimi siwezi. Idris, you've really tried level best kuhakikisha kuwa I'm really sorry daktari kama atakuwa nakukwaza ama atakuwa nakupinga in a way, but for me I feel like hawa watu wametupitisha maisha magumu sana na there's no way tunaweza anza kuwapatia kitu chochote.
Ni kweli wametupitisha.
But mimi mafans, munichukie msinichukie, mimi nasema hivi, afai kupewa chochote because there's no way ye mwenyewe amepitisha Idris maisha magumu, ye mwenyewe umeacha mambo Ulikuwa unafanya kwanza?
Nimeacha, nimerutia Mungu wangu. Sitarutia. Naachilia kijana wangu aendelee na kazi yake, nimemwachilia kabisa, vitu zake zote nimepeana. Mashamba zote baba, si nilikuonyesha? Siwezi katalia.
Hujaonyesha mashamba yote.
Lamonike, point of correction.
Eh. Eh.
Najua wewe ni mtoto mdogo ndio unaanza maisha, na ukweli uliopo ni kwamba kuna tofauti ya dhambi na kutubu.
Yes, kweli.
Kutubu ilikuja kwa sababu ya dhambi, na uweze enda kutubu kama una dhambi. Sasa ukweli uliopo ni kwamba kweli mama alikuwa amepotea kidogo, na hiyo ni kitu inakubalika na inaruhusiwa. Na ukiona mtu amehumble amesema kwamba jamani, nimeinua mikono, jamani, mimi siwezi mkatia kauli. Kama kweli kwa roho yake mwenyewe, si venye labda hakuwa anaongea, lakini kwa roho yake mwenyewe akiona kweli amebadilika na amekubali alikuwa anafanya makosa, basi wacha Mungu mwenyewe achukue jukumu lake jamani.
Ni kweli daktari. Just imagine daktari, ukiangalia hii nyumba yote hii. Hii nyumba yote kabisa hii. Ukiangalia hii nyumba yote kabisa hii, unaona kabisa nyumba ni kubwa, lakini bado ndio hivyo sasa mtu hajafanya nini vile inavyofaa. So unaelewa, yani mtu anapewa nyumba yote kama hii alafu pia he is not even cooperating. Hiyo inaleta picha nyingine mbaya sana because that's not the way things are supposed to be done, daktari. Unaelewa? Kusema kweli, yani mtu ana ile roho nzuri. Umepewa kila kitu mama. Kusema kweli Idris. Eh?
Yeah bro, me I think even hiyo nyumba labda kwa vile yule mjamaa mwingine alikuwa involved, labda sasa hivi vile ametoka ndo hizi vitu inatoka, labda ndo hiyo kitu ilikuwa inafanya akae na hizi vitu, ama maybe I'm thinking that way.
Eh.
'Cause sahii wacha tu tuchukue kila kitu kwanza Lamonike, alafu tutajua mbele kama vile daktari anasema, tutakaa na daktari na wewe tujue sasa hizi ndo tumepata, then we see now sasa kutoka hapo ni nini tunaweza fanya zaidi.
Si ndio? Okay, that's so good by the way.
Kijanangu nimeshukuru. Sina ubaya na wewe. Hata ukirudi Canada utukumbuke. Mimi nimepeana vitu zako, nitapeana kila kitu.
Nawakumbuka.
Hata msichana wangu nitapaki tu naye tukitafuta maisha yetu.
So umeamua kuhangaika kabisa ubaki peke yako. Unajua pia ni vitu vingi sana hamjatoa. So na Idris usiogope kuwaambia vitu vingi sana hawajatoa. Usiogope kuwaambia.
Bado kuna vitu mingi wanajua, si eti hawajui, wanajua zile vitu ziko, but tunaenda pole pole.
Step by step, step by step, step by step, pole pole tu, pole pole. Kama kuna zingine wameficha bado watazile. Mimi nataka nikimalizana na wewe Idris, kabla urudi Canada, nitahakikisha kwamba mali yako yote imepatikana.
Haina shida, mi niko ready to cooperate, mi sina haraka.
Sawa sawa.
I'm ready to cooperate.
So una mpango gani na hii nyumba ndugu yangu?
Hii nyumba nataka kuiuza. Yeah.
Okay.
Nataka kuiuza and invest hiyo pesa mahali ingine.
Okay.
Yes.
Okay, that's a good idea bro. Mimi unajua singepinga sana because unajua pia mimi furaha yangu ni kuona kila mtu amesaidika, na ukisaidika hiyo ndio furaha yangu, si ni kweli? So kwa kweli na umepewa hela mingi lakini umeamua kabisa kuimaliza kwa uharaka, ndio kitu ambacho you draw the line.
Hiyo nyumba penye tumefika hapa nilikuwa nimeweka parking.
Eh.
Kijanangu akikuja na msichanangu wangekuwa wanaweka hapo hiyo gari.
Okay.
Sasa hiyo ni parking, ni karangi tu hatujapaka lakini iko tu sawa.
Okay, hebu nionyeshe. Eh.
Yeah.
So hapa ni parking kabisa.
Hii ni parking ya magari yetu na hao wakikuja. Hata akileta hao wajukuu wangu hapa ndio watoto wanachezea.
Okay.
Yeah.
Wow. Anyway, so for me sina maneno mengi. Umesema title hizo documents za nyumba utaleta in a few.
Siko nitaleta.
Okay, so sisi tuko hapa kusubiri because we are not going anywhere mpaka umeleta hizo vitu ambazo umesema. For now, what I say is bye bye. Na asante sana daktari kwa kazi yako nzuri because unajua bila wewe hii mambo yote ingekuwa.
Yes.
Na asante sana kwa kusaidia watu wengi sana hata ambao wengine si wako Dubai, wako Canada, wako wapi. Nini, yani kila sehemu umewasaidia kwa kweli. Ni kitu ambacho kwa kweli mimi daktari kimenifurahisha sana.
Mimi nashukuru na wacha tumalize kwa maombi tu, na hii nyumba tukabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni asante Mwenyezi, tunakuja mbele zako tukisema ni asante kwa maana wewe ndio umeweza kutuwezesha tumefika sehemu hii. Nakabidhi kijana ambaye yuko mbele hii ambaye ni anaitwa Idris, umeweze kumpatia nguvu kwa vile bado kuna vitu ambazo anazihitaji, na pia nami mwenyewe naomba nguvu zaidi ili kuweza kushughulika aweze kupata kile kilicho cha kwake, na ni nyumba nikabidhi mkononi mwako, labda kama kuna vizuizi vyovyote naiweka mikononi mwako Baba, take control, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen. Wow. So daktari, acha tusubiri subiri tuone vile itakuwa because we can't get out of this place kama bado hujapata hiyo documents, na that's what matters most.
Kabla tumalizie, ningeomba leo before nitoke hapa, kabla nitoke, umesema hiyo title iko wapi?
Iko kuna kijana anaileta.
Kama yuko mbali, naacha nihakikishe kama imefika ndio nitoke.
Sawa daktari, haina shida. So let's see what we'll do. Na hiyo ndio furaha yangu. Idris, have no worries bro. Daktari akiwa kila kitu kiko sawa kabisa.
No worries, bro.
Nyumba yenyewe ni nzuri na nyumba ni kubwa kabisa jamani.
Mimi naaminia daktari. Man, bro.
Bro, that's amazing bro.
I've tried,
You've really put more effort in everything bro. I'm really happy for you bro.
Yeah, bro.
Na you're such a good person. So Mwenyezi Mungu azidi kukubless. Bye bye till next time.